Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala ni kwa Roho Mtakatifu. Inua mikono, sema si kwa majeshi, si kwa majeshi wala ni kwa Mtakatifu. Can I hear you? Can I hear? Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho. Si kwa majeshi ni kwa Roho.
Tu wewe, kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Milango itafunguka mbele yetu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Tutaenda kila mahali, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Tutakuwa na uzao, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Tutafungua shule zetu wenyewe, kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Tutanyonyesha watoto wetu wenyewe, kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Huduma itafika Amerika, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Tutaoa na kuolewa, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Tutanunua mashamba ya kutosha, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Watoto watasoma nje ya nchi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Utajenga kijijini kwenu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Oh, si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Oh, si kwa majeshi, kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho. Roho. Inua mikono, sema si kwa majeshi, kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho. Mwakani majira kama haya utakuwa hapa. Kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Promotion ofisini kwako, kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Waliojipanga kukuloga watashangaa. Si kwa jeshi wala ni kwa watakaokuwa wamekaa kwenye mlango wako watashangaa. Majeshi wala silaha ni kwa Roho Mtakatifu. Oh, si kwa majeshi, wala silaha ni kwa Roho Mtakatifu. Oh, si kwa majeshi wala silaha ni kwa Utapita hatari zote za mwaka huu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho. Watu watakubariki wanataka hawataki, kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Oh, si kwa majeshi, Hebu cheza kidogo, si kwa majeshi. Kama uchezi utakuwa una ajenda yako mwenyewe. Twende tuna. Wewe cheza kidogo namna hiyo. Peleka mikono namna hiyo. Twende tu namna hiyo. Wewe ndugu yangu uko upande wa nani? Cheza zaidi ya hapo. Hey! Hey! RGCM itang'aa sana. Mgeukie jirani yako mwambie si kwa majeshi, si kwa majeshi. Mwambie kwa sauti, la silaha, ni kwa Roho. Mwambie tena elewe, si kwa majeshi. Utaolewa mwaka huu, ni kwa Roho Mtakatifu. Hey. Utajifungua salama. Ile kazi uliyoomba utaipata Januari hii. Yes. Wale wanaongoja uzao watakuwa na uzao. Kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Manabii na mitume watainuka tena kwa majeshi wala silaha, ni kwa Watakuwa wachungaji, wala silaha ni kwani kwa Roho Mtakatifu. Utaolewa, utaoa mwaka huu, si kwa majeshi wala la silaha, ni kwani kwa Roho. Hautakwamishwa na kinyamkera yeyote kwa majeshi. Hakikisha unamwambia huyo mtu ni kwani kwa Roho Mtakatifu. Oh, si kwa majeshi wala ni kwa roho ya mauti kukome kabisa, kwa majeshi wala la silaha, ni kwani kwa Roho Mtakatifu. Hautakufa mwaka huu kwa majeshi wala la silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nenda ukajenge nyumba yako mwenyewe kwa majeshi wala la silaha, ni kwa Roho. Ndoa yako haitavunjika mwaka huu kwa majeshi. Hakuna cha kuvunja ndoa yako. Silaha ni kwa Roho Mtakatifu. Watoto wako hawatakusumbua mwaka huu majeshi wala ni kwa Roho, ni kwa Roho. Oh, si kwa majeshi, kwa majeshi wala la silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Oh, si kwa majeshi wala silaha, kwa Roho Mtakatifu. Unajua unamtabiria huyo mtu, usikae tu ukamwangalia, nataka umtabirie, mgeukie, mwambie si kwa majeshi, mwambie wala ni kwa nini kampuni yake haitakufa? Kwa nini? My God, my God, my God. Maanisha kumwambia huyo ndugu, kuna watu mwakani majira kama wana gorofa zao wenyewe, sio nyumba za kawaida, gorofa. My God, my God. Hey! Mwakani majira kama huduma hii itakuwa imepaki mataifa. Ukiwa umekaa na mganga hawezi kuongea na wewe, maana kazi yao ni kuloga. Kuna mtu unayeongea naye mwakani majira kama haya atakuwa kwenye ndoa yake. Yaani huyo mtu mauti imkome kabisa mwaka huu. Hata kufa kwa ajali ya ndege, hata kufa kwa ajali ya maji, hata kufa barabarani, hata kufa kwa ajali ya moto.
Wala ni kwa Roho. Kama amengoja uzao muda mrefu, mwaka huu ndio wa kwake. Mwambie kwa imani sana. Hivyo usimwambie mwenzako, mbona kama unamloga? Huduma yake haitakuwa kama jana na juzi. Roho Mtakatifu ananiambia kuna wengine wanataka nywele ndefu, watakuwa wameongezeka nywele zao. Aha. Wengine watakuwa wanatembea kimataifa, sio kitaifa. Atakaye kuloga wewe atajiloga mwenyewe. Mwambie huyo mtu, atakaye kulaani wewe atalaaniwa mwenyewe. Sijui kama unamwambia kwa kumaanisha. Wengine watapokea safari za nje ya nchi makazini mwao. Viwango vyao vya kiroho vitakuwa kama jana na juzi. Ni kwa jinsi alivyo sasa, hutamkuta hivyo mwakani. Wengine mnaongea na waume za watu na wake za watu, ongeeni kwa sauti. Atakuwa tayari ameolewa. Kuna wengine tutawatuma Morogoro, wengine Iringa, wengine Arusha. Hey, hey, hey. Shika mikono ya huyo ndugu, mshukuru Mungu pamoja wakati umeshika mikono. Shatalabagadonia Katodias. Father, we celebrate you, King of Zion. Hakikisha umeshika mkono wa mtu na mshukuru Mungu pamoja. Paruka takatoni kapala kadeas. Shakatini katonia aduri mai. Usishangae, mshukuru Mungu kwa kumsababisha huyo mtu kuwa hai. Akoni katoni kapa. Saliando koporia andeka. Hata unanifuatilia na mume wako, unanifuatilia na mke wako, watafsiri wangu leo wamegoma kutafsiri. Wewe unaweza tu kumshukuru Mungu pamoja. Kamwambia Mungu asante kwa ajili ya uzuri wako na kwa ajili ya nguvu zako. Shalamananano halabayandorima katonias shalunano satererano nianos parukatana manano kotoniaka shararabando yanano sata hakongo satananana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama huyu.
We thank you, God.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dada huyu.
We thank God for this.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kijana huyu.
We thank God for this young man.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wazee hawa.
We thank God for this elder.
Maana huu sio mwaka wa kawaida.
Because this is not normal year.
Huu ni mwaka wa ongezeko.
It's an increase.
Huu ni mwaka wa Efata.
It's a year of Ephphatha.
Malaika watawatembelea.
An angel visit.
Malaika watawatoa magerezani.
An angel will find them out of prison.
Milango itafunguka.
The door will be delivered.
Uzao wao utafunguka.
Your children will be delivered.
Masomo yao yatafunguka.
Your education will be delivered.
Kazi zao zitafunguka.
Your job will be open.
Huduma zao Zitafunguka, maana si kwa majeshi, maana si kwa majeshi, wala si kwa silaha.
Your ministry will be open. Because it's not by army. It's not by army. It's not by weapon.
Kuna mahali ambapo watapata kazi, sio kwa sababu ya elimu zao, sio kwa sababu ya umaarufu wao, kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
There's a time that they will receive a job. It's not because of education. It's not because of your fame. Because of the Holy Spirit.
Kuna mahali ambapo watainuka kihuduma, sio kwa sababu ya huduma zao, sio kwa sababu ya ujanja wao, ni kwa Roho Mtakatifu.
There's a time that they will raise in ministry. It's not by their ministry. It's not by a trick. It's by Holy Spirit.
Kuna mahali ambapo watoto wao watasoma, ni kwa Roho Mtakatifu.
There's a time that their children, they will go education by Holy Spirit.
Kuna mahali ambapo kazi zao zitaenda hatua.
There's a time that their job will go minute.
Nasikia nguvu kubwa hapa, nasikia uwepo umeshuka, nasikia uwepo umeshuka.
I hear power. I see the presence of God. I hear presence of God.
Nguvu zangu zinaniisha, nywele zangu zinasisimka, moyo wangu unarukaruka, maana namuona mfalme, mfalme wa wafalme akipokea sifa.
My hair is stand up. My heart is jumping because I see the King, a King of the King. Holy God receive praise.
Namuona mfalme, mbingu zimefunguka.
I see the King. The heaven are open.
Sharabakato rikosokotonia shararabos harababandoria sharabababos rikonia man.
Shakatarebo, Ribo setarbo, Jerika setarbo, Meribo seto, Kerobo seto.